Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mama Simba na maoni ya watu haya yanamhusu Zuchu. Baada tu ya Mama Simba bwana kuwa ameposti video akiwa yupo site anajenga majumba na hakuandika chochote kile. Sasa comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anajiita Tony Sepeko anasema Zuchu chuchu kiboko ya Mama Dangote. Mama, sidhani kama ni kweli Zuchu umeshindwa kutoa, kwamba sidhani kama ni kweli Zuchu umeshindwa kutoa. Anasema eti yeye ameshika kwenye mpini, wewe umeshika kwenye makali, ila Zuchu Huyu akaja akasema kwamba hana lolote huyo Zuchu, mbona kila siku ni kukanwa kwenye mitandao, kwa sababu kwamba mnateseka na nini? Anasema kwamba Zuchu anawapa shida kwa kweli, kwa sababu kwamba wewe ni jinsia ya kike ama ya kiume. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba utaratibu wetu ni ule ule, King'ang'a hana chake hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama Dangote, Mama Dangote usiruhusu Zuchu awe mke wa mwanao, hana adabu wala heshima na yupo hapa kwa ajili ya kuharibu furaha ya familia ya Wasafi. Anasema kuingia kwenye mapenzi na CEO kidogo kasha waharibia wafanyakazi zaidi ya 10, sio sawa. Akasema kwamba sasa akuoe wewe, Zuchu anawaumiza sana nyie watu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema pole da Zuchu. Anasema kwamba pole da Zuchu akiolewa mbona mtauawa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba yani kama Zuchu mzuri basi aolewe na Diamond Platnumz, na kama binafsi anataka kutenganisha familia ya mume na mtoto wao, anasema basi asiolewe. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ulipofika kwa brand yako na una mtoto superstar sio wa kuposti kifensi. Anasema kwamba inamaanisha hamna mafanikio. Huyu akasema pia kwamba ukute unayeandika haya maneno, anasema unaishi zako huko kwa Mpalange, kwa sababu kwamba fensi hiyo unajua gharama yake au unaropoka tu. Akasema pia kwamba tangu unamfuatilia kwenye peji yake ashawahi kuposti fensi ngapi? Anasema kwamba au okay, wewe na mwanao mna mafanikio. Akaja akasema pia kwamba tushazoea hawa. Anasema hawanaga jipya, fake all the time. Kwa sababu kwamba wewe yako ambayo sio fake iko wapi? Anasema mbona mnapenda sana kulea hasira za kifukara? Anasema kwamba kwenye maisha watu wengine pambaneni na maisha yenu ili muondokane na huo ufukara. Ila hasira za kuchukia watu kwa sababu ya mafanikio basi zikuishe. Huyu akaja akasema pia kwamba mama nasubiri Diamond kwamba mama anasema kwamba nakusii usije ukamruhusu Diamond amuoe Zuchu. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mbona simuoni Uncle Shamte? Huyu akasema kwamba mama unavyohangaika hivi najua, alafu uje kwamba alafu uje udandie kwa juu, lazima yafiche makaratasi ya kuandikia barua ya uchumba. Huyu akaja akasema pia kwamba hayo ndiyo majibu ya Mama Dangote. Kwa mimi mwenye elimu ya mtaa nishamuelewa. Yaani maana yake yeye anapambana na maendeleo, sio huo upuuzi wenu. God damn it. Amesema kwamba safi mama, tuzo ya mafanikio ina kuhusu mama. Yakasema kwamba Mungu akujalie heri na uzima maisha yetu, kwamba Mungu atujalie heri na uzima maisha yetu, tuombeane sana kwenye hii dunia. Yaani kila nikifikiria Nikiona mtu anajenga machozi ananitoka. Yaani kakaangu Mungu akamjali akajenga nyumba na sio nyumba tu, ni hekalu, lakini mwisho wa siku inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaka yani tumeingia tumekaa mwezi tu, kaka amekufa na kichwa tu. Anasema kwamba Mungu awahurumie na awajalie watu wote wanaofanya ujenzi waweze kuishi katika nyumba zao. Anasema kwamba awape pumzi ya kutosha inshallah. Naumia sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema yani wewe mama ni mfano wa wakina mama wanaopambana sana kuhakikisha mali za watoto wao ziko kwenye mikono salama. Huyu Zuchu kaja kuchuma. Anasema kwamba mama pambana mpaka Zuchu kwamba amtoe yule anamroga mwanao. Yeye na Khadija Kopa wanamroga Diamond. Anasema kwamba bora mama Dangote Diamond amuoe Tanasha. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba amekusikia basi, amesema mpe babako. Huyu akaja akasema pia kwamba niko na wewe mpaka dakika ya mwisho ndugu yangu. Huyu akaja akasema kwamba da, ila watu jamani mna chuki na wivu. Huyu akaja akasema basi akuoe wewe. Huyu akasema kwamba du, huoni aibu mtoto wa kiume kuzungumza hivyo? Huyu akasema pia kwamba angemkubali angeolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu hana njaa, kazaliwa na superstar, anapokea mshahara wa TikTok kwamba anapokea mshahara wa toti toka hata Diamond hajazaliwa alishaezeka na Mziwanda ana pesa zake kama zote. Tunaona alivyo mpambanaji, mnaumia bure. Do,